Kazi, anapata ajira, sawa. Tunataka wamama wetu wawe na nafasi sawa na wanaume, sawa sawa sawa. Hii ni Kenya tunataka kujenga, ambaye hakuna ubaguzi ya kikabila, ubaguzi ya kijinsia, ubaguzi ya uzee na vijana na kadhalika. Tunaelewana sawa sawa? Hii ndio taifa tunataka kujenga, lakini hiyo hatuwezi kujenga kama hakuna umoja. Hatutaki kuleta vita baina ya matajiri na mafukara. Tunataka kufanya mafukara wawe tajiri, watajirike. Unaelewa sawa sawa? Yule tajiri hana makosa, ni kwa sababu yeye alipata nafasi ambayo wengine hawakupata. Hiyo nafasi alipata ndio hao wengine vile vile wapewe, wapate nafasi ya kuinuka. China, nchi ya China ndani ya miaka 30 imetoa watu milioni 500 kutoka kwa hali ya ufukara mpaka kwa hali ya ufanisi, hali ya utajiri. Unaelewa? Kama China na waweza kupeleka watu milioni 500, tunaweza kupeleka Wakenya milioni 20. Sisi tunaweza? Tunaweza. Mpaka tutafute mbinu, ile mbinu wa China walitumia ndio tutatumia hapa kwetu. Sawa sawa? Tusaidie wakulima wetu, tusaidie wale wafanyabiashara wa rejareja, wale ambao wanafanya biashara ile ya ni kama ile ya Gikomba na kadhalika, na vijana, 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 sio? The youth are the vanguard of this economic revolution. Hiyo ni pambo, hiyo ni kiherehere yake, hiyo ndio kiherehere yake. Ndio tunataka kuona kama vijana wameinuka. Mimi nataka niwe kila mara na mazingira na vijana, sawa sawa. Leo sawa sawa vijana, maanake najua vijana tunaweza, si tunaweza? Tunaweza, hatuwezi? Tunaweza, hatuwezi? Tunaweza, tunaweza. Tutapatia vijana wetu vifaa, vile vifaa ambayo wale wa Korea walipatia vijana wao, ambayo wa China walipatia vijana wao. Hawakupatia vijana wao wilbaro au mkokoteni